Chini 60, juu 130.
Chini 60, juu
130.
Na hiyo hizo dichi hizo
Hii hapa 65.
Sina Haya, pima.
65.
Alafu unapimaje hiyo tena? Hebu inyoshe bwana. Unapima unaweka hivi. Hiyo ngapi? Ngapi hiyo? Simshaelewa? Haya, pima najua. Haya, pima. Ngapi? Sasa tunawakata kwenye malipo. Tutawalipa kwa measurement. Hussein, Hawa hawajamiti vile vigezo katika upimaji.
Naam.
Na au nimekuonea bwana? Ni sawa sawa, si ndio? Sasa hamna kuwalipa kutokana na vile vipimo ambavyo vipo kwenye mchoro. Walipeni kutokana na kazi ambayo imefanyika. Jambo ambalo nilikuwa napenda kulizungumza kubwa, kwanza katika jiji la Arusha serikali imetuletea fedha takriban bilioni 2 milioni 347 laki 412,652 kwa ajili ya maboresho ya barabara ndani ya jiji la Arusha. Kiujumla kazi ambayo tumeenda kuiona tukiambatana kamati ya ulinzi na usalama ni kazi nzuri, na wenzetu wa TARURA wamefanya kazi kubwa, lakini kuna mapungufu tu machache nafikiri ambao wanaweza wakayafanyia kazi, na tumeshawaelekeza nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Lakini msisitizo ni kwamba viongozi wa TARURA tu muhakikishe barabara zinakamilika kwa muda ule ambao umeuweka, lakini pia thamani ya fedha na miradi inayotengenezwa lazima iendane na fedha ambayo serikali imetoa. Kuna barabara moja nafikiri tumepita inaitwa Siara, Boma Siara. Ile barabara nimeona ina changamoto. Kwa hiyo lazima mwende pale mkaone namna gani mnafanya kazi vizuri, kwa sababu fedha zinazotumika ni kodi za Watanzania masikini. Kwa wajibu wetu sisi kama viongozi ni kuwa waadilifu na kuzisimamia vizuri fedha hizo. Lakini jambo lingine, kuna njia ile tulipita, kuna vipimo katika ujenzi wa mtaro, ni barabara ya Barakuda pale, of course hatujaridhishwa vizuri kwa sababu vipimo ambavyo vipo kwenye BOQ na kazi iliyotengenezwa pale kuna mpishano kidogo wa vipimo. Sasa yule mkandarasi mumlipe kulingana na kazi aliyofanya, msije mkamlipa fedha yote wakati yeye ametupunja katika vipimo. Lakini lazima wataalamu wenu wawe wanashinda site, muhakikishe kwamba wanasimamia vizuri zile kazi. Lakini jambo lingine, wakandarasi waongeze spidi katika ufanyaji wa kazi, kwa sababu kuna sehemu nyingine naona wanakimbia baada ya kusikia ziara inakuja. Sasa mtu ndo anaamua kuweka grader anafanya hivi, lakini naamini kwa kuwa nyinyi ni watendaji wazuri, mna wajibu wa kuwasimamia vizuri ili serikali iweze kueleweka vyema kwa wananchi nini ambacho inakifanya. Na kubwa zaidi, sisi kwa niaba ya kuu nzima hatuwezi tukavumilia watendaji wazembe. Yaani mtendaji yoyote ambaye anaona anaweza akakwamisha shughuli ya serikali, sisi hatuwezi tukamvumilia, kwa sababu atakuwa anakwamisha maendeleo ya serikali katika wilaya yetu. Na wajibu wetu kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora, huduma ambazo wataenda kuzinufaika kadri ya kodi ambayo wanalipa. Na sasa hivi tu niseme wazi kwamba tumeamua kuongeza spidi zaidi, hasa katika miradi ya barabara, hasa kipindi hiki cha mvua, na tunatarajia kwamba malalamiko kwa wananchi yatapungua kama ambavyo tumeagiza tukiwa site, kwamba tuhakikishe kila panapopitika au sehemu yoyote ambapo hapapitiki, basi muone namna ya kufanya wananchi waweze kutumia huduma za barabara. Lakini nawapongeza kwa namna ambavyo mmefanya kazi kubwa, hasa katika kata ya Baraa. Ile barabara ambayo mnaijenga ni barabara nzuri, na barabara nyingine ambazo tumezipitia hasa hizi za lami, mmefanya kazi nzuri kwa uaminifu mkubwa. Ila kipande ambavyo kimebaki katika makamilisho sasa mfanye kwa haraka kuchora hiyo mistari ili barabara zile sasa wananchi waanze kuzitumia vizuri. Lakini sehemu ambazo magari makubwa yatakiwa kupita, wekeni alama zile ili wasiweze kuziharibu hizo barabara. Jambo lingine tu la kumalizia ni kukumbushana kama viongozi, tuna wajibu wa kuzingatia maadili ya kazi. Tunapoenda kufanya kazi tuzingatie maadili yetu, tuzingatie viapo vyetu na tuhakikishe tunafanya kazi kwa uzalendo. Uzalendo uwe ndo kipaumbele katika majukumu yetu. Tamaa tuzipishe kidogo, tufanye kazi. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ametusisitiza tufanye kazi kwa uadilifu, hawezi kuvumilia mtu anayetoa au kupokea rushwa. Kwa na sisi wasaidizi wake tusimamie hiyo misingi ambayo Mheshimiwa Rais ameshaianzisha kwamba tudhibiti fedha ya serikali. Fedha ya serikali isitumike vibaya. Kwa hiyo taasisi zote ambazo zipo chini ya serikali zihakikishe zinasimamia matumizi mazuri ya fedha. TARURA, TANESCO, TANROADS, taasisi yoyote ya serikali ihakikishe inasimamia fedha vizuri, lakini thamani ya miradi iendane na thamani ya fedha.